Mimi ninavyoona.
Union. Na haya ni maneno ya nafikiri ni ya marehemu Mzee Mark Bomani aliyesema kwamba yeye was a junior lawyer kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, kaitwa na bosi wake Roland Brown na mwandishi wa sheria na Deputy Solicitor General Nins Fifut, wakaitwa Ikulu, wakapewa kazi, wakaambiwa iwe siri. Kwa sababu ya usiri ule haukuzungumzwa kwenye cabinet, haukuzungumzwa bungeni, haukuzungumzwa kwenye press, haukuzungumzwa anywhere. Ilikuwa ni secret negotiations za Nyerere na Karume. Na Karume hakuwa na msaada wa legal advice, eh? Hakuwa na lawyers. Nyerere alikuwa na Mwalimu ana washauri wa kisheria wa Kiingereza.
Mhm. Mshabaha, naomba umute mic yako. Ehe, endelea, endelea Tundu.
Mwalimu anasaidiwa na wanasheria wa Kiingereza kina Roland Brown. Karume alikuwa mwenyewe tu.
Mhm.
Basically he was arm twisted na Nyerere kwamba tusipoungana naondoa majeshi yangu, alafu ushughulikiwe na hawa vijana wanaokuzunguka kina Babu, kina Hanga na kina na wengineo. Sasa kitu muhimu ambacho mimi nimekisema mara nyingi na nafikiri kinahitaji airtime kubwa zaidi ni ukiachia Articles of the Union,
Ndio. Mhm.
ni kitu gani ambacho kilitokea siku ile ile ya Jumapili ya tarehe 26 Aprili?
Mhm.
Baada ya makubaliano kusainiwa tarehe 22, Bunge la Tanganyika likaitishwa tarehe 25 Jumamosi kwa dharura, wakakabidhiwa Articles of the Union, wakakabidhiwa na sheria ya kuridhia Articles of the Union under certificate of urgency, kwa hati ya dharura.
Mhm. Mhm.
Kwa msiokuwa wabunge, hati ya dharura maana yake ni kwamba mjadala hakuna,
Mhm.
hakuna muda wa kusoma na kuelewa mnachoambiwa mkipitishe. Ndio maana watawala dictator actually wanapenda sana certificate of urgency, na mambo yanayopitishwa na under certificate of urgency mara nyingi huwa ni mambo yenye consequences kubwa sana.
Mhm.
Na Mwalimu Nyerere was very clear. Kama kuna kitu ambacho pengine hatutamsingizia nacho kwamba mara nyingi sana alitumia hila na kwa kujificha na nini, eh?
Mhm. Mhm.
The whole business ya namna tulivyoungana ilikuwa hila tupu, jinsi ambavyo muungano umeendeshwa hila tupu. Lakini in 1984 wakati wa mjadala wa mkubwa uliomng'oa Jumbe madarakani, Mwalimu Nyerere alisema, hakusema hadharani, alisema kwenye vikao vya NEC aliyokuwa anaviendesha.
Ndio. Mhm.
Anasema lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba mamlaka ya Zanzibar yanakuwa mamlaka ya muungano, i.e. serikali moja. Serikali moja.
Mhm. Moja.
Mwalimu Nyerere kasema kwa nini tumeweka mambo ya muungano kwenye katiba? Tumeweka mambo ya muungano kwenye katiba ili tuweze kufafanua yale mambo ambayo yako chini ya mamlaka ya Zanzibar ili baadaye yahamishiwe kwenye mamlaka ya muungano.
Mm.
Unanifahamu? Someni Shivji, iko kwenye nani?
Mhm.
Iko kwenye kitabu cha Shivji. Unanifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo that is where we are. Itakuwaje mbeleni? Mimi naamini kwamba huu muungano
Mhm. Mhm.
hautai survive CCM.
Du. Ehe.
Hautai survive CCM
Mhm.
kwa sababu ni muungano wa CCM huku bara na CCM ya kule visiwani.
Mhm.
Wazanzibari wengine wote, in fact ordinary members wa CCM ya Zanzibar wote, almost wote, universally, hakuna mtu anataka hii habari ya nini, ya muungano. Kwa as long as CCM is in power utakuwepo kwa ukatili huo huo, manake sasa namna ya kumaintain ni kupeleka vifaru. Ndio maana kila wakati wa uchaguzi inabidi tupeleke magari ya deraya na vifaru Zanzibar.
Ni kweli. Kuna footage kabisa ya vifaru hata mwaka 2020.
Ni hivi, that's the only way of maintaining the lie of the union. Kwa mabavu, kwa kuua watu, kwa kuteka watu nyara, kwa mambo yote maovu ambayo tumeyafanya over many many years. That's the only way ya kumaintain muungano. Ukisema wananchi wapate fursa ya kuamua, hauta survive siku mbili. Mwaka 2014 wakati wa miaka 50 ya muungano nilikwenda Zanzibar na nilikuja kuisema bungeni, and it's always very important kurejea mambo haya.
Ndio.
Kulikuwa na festivities kubwa sana kwenye miaka 50 ya muungano. Hizo festivities zote zilikuwa Tanzania bara. Sisi ndio Dar es Salaam nzima ilipambwa picha zile za Nyerere na Karume wakisaini muungano. Ukienda Zanzibar kwenye hakuna hata moja, hata moja, kwa sababu muungano umekuwa calamity to Zanzibaris. Ukitaja jina la Nyerere Zanzibar, wanasema nini? Ule msemo nini? Laanatullah, laanatullah, Mwenyezi Mungu amlaani.
Watu hawajui, lakini watu hawajui hiyo wengi.
Unanifahamu?
Nadhani wengine wana express shock huku DM. Ehe.
Wabara hamjui kwa sababu nyie muungano, nyie ndio muungano wenyewe, lakini Wazanzibari wanajua hii sana sana, wawe wa CCM wasiokuwa wa CCM. Ukisema Nyerere, laanatullah, kwa sababu wana associate hizi calamities na muungano. Kwa hiyo uta survive as long as you have CCM, na ndio maana CCM does not dare kukubali katiba mpya, kwa sababu katiba mpya ni mwisho wa CCM na mwisho wa muungano wao huu wa kikoloni huu.
Na ndio the last legacy umesema ya Mwalimu Nyerere. Sasa Lissu,
Nimalizie.
Ya, ndio nitaka nisema tupate, maana najua kuna watu pia wanataka wakuhoji na wewe. Ehe, endelea.
Nataka nimalizie kwa kusema hivi, kuna watu wanajifanya wanapenda muungano. Oh, muungano nini tutaulinda kwa gharama yoyote, maneno kama hayo. Ujinga mtupu. Ukisoma kwenye katiba yetu ya sasa, hii katiba ya Jamhuri ya Muungano hii, kuna ibara kwenye ibara ya 98 pale, ibara ya 98 ya katiba, 98 around that, inasema, inaweka utaratibu wa namna ya kuvunja muungano. Inasema hivi: mojawapo mambo yatakayoamuliwa kwa idadi ya theluthi mbili ya kura za wabunge wote wa Zanzibar na wa Tanganyika. Kuna mambo yameorodheshwa pale, mojawapo ni uwepo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Sorry. Yes.
Umenipata hiyo pointi yangu ya mwisho?
Yes, tumeipata.
Kwa hiyo kwa katiba ya sasa, huu muungano huu ambao unalindwa kwa damu, kwa mavifaru, kwa nini, unaweza ukavunjwa na wabunge tu, theluthi mbili ya wabunge wa bara, theluthi mbili ya wabunge wa Zanzibar, kwa katiba ya sasa.